Haya, yes, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, siku nyingine na mara nyingine tena, kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana, anaongea hapa si mwingine ni yule yule daktari dalali wenu, Dalali Hakweya Hakweya. Leo nakuletea nyumba moja kali mno. Jamani, hii nyumba kabla hatujamaliza Idi, naomba hii nyumba tuwe tumeshaiuza tayari au tumeshanunua. Hii nyumba ni kali mno jamani. Hii ni nyumba ya kisasa, ni nyumba moja kubwa kabisa. Binafsi kwamba hii nyumba mwenyewe muuzaji anauza kwa shida zake binafsi alizokuwa nazo. Lakini alijenga kwa mazingira na kwa lengo la kukaa katika hii nyumba, lakini kutokana na shida alizokuwa nazo ameamua kuuza nyumba yake, isipokuwa kwamba apate kujigomboa kwa yale magumu aliyokuwa nayo. Hii nyumba bana inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo ni la Mbagala, kata ni ya Chamazi. Hii nyumba bana ndipo inapatikana bana. Hii nyumba ni nyumba ya kumiliki vyumba vitatu vya kulala, ina dining room, ina sitting room, chumba kimoja ni master, vyumba viwili ni vyumba vya kawaida. Kuna toilet public. Nyumba hii bana ni nyumba moja kali mno, ni nyumba ya kisasa. Picha linaanza getini pale kwanza, tunaingia kwa remote, unafungua kwa remote, geti linajifungua lenyewe. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani, mdau wangu. Nyumba moja ni kali mno, nyumba iko katika mtaa mzuri. Hii nyumba bana naileta kwa thamani ya shilingi milioni 120 pesa za Kitanzania. Hawa wanaokuambia kwamba hii nyumba inauzwa milioni 100, inauzwa milioni 110, hapana, utajisumbua bure. Utakuja kwenye nyumba utasumbuka mwenyewe, pesa hiyo hauzi, utajisumbua bure. Utafunga safari, utaacha safari, utaacha kazi zako, utakuja kwenye hii nyumba utaambiwa kwamba inauzwa milioni 100, lengo ni kukuvuta kukuleta kwenye kazi nyingineyo. Lakini kwa nyumba hii bei elekezi ni milioni 120. Njoo ukae chini na mwenye mali mfanye mazungumzo. Au wanaokuambia nyumba inauzwa milioni 100, inauzwa milioni 110, hawana ukweli wala hawajakutana na mwenye mali. Wamepokea maneno kutoka kwa mtu mwingine kwamba hawajapata ukweli kutoka kwa mwenye mali anayemiliki nyumba hii hapa. Nyumba hii hapa bana inapatikana Dovya. Dovya gani hii bana? Hapa naongea niko katika jengo la masista. Chuo cha masista ni kile pale unavyokiona, chuo kwa masista au tunasema chuo cha masista ambao ni shule ambayo ya masista ambao ni kwa Mapemba, ndipo inapopatikana hii nyumba. Kutoka lami ni kilomita 1, kutoka lami kilomita 1. Hii nyumba iko katika mtaa mmoja mzuri sana. Mazingira ya nje tumeangalia. Sasa basi tunakwenda zetu ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira ya nyumba yetu jinsi ilivyo na ilivyojengwa. Ni nyumba moja kali sana mda wangu. Ukisikia nyumba moja kali, hii nyumba ni kali. Hii nyumba ni nzuri, nyumba ya kisasa, nyumba imetulia kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 120 pesa za Kitanzania. Mazungumzo ni mezani kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Biashara kubwa kama hizi natakiwa wewe mnunuzi unakuja unakagua nyumba. Ukishakuwa nyumba umependa, tunamuita mwenye mali, mnafanya mazungumzo. Bei elekezi ni milioni 120 kutoka kwa mwenye mali. Njoo kague nyumba, mfanye mazungumzo. Nyumba kiwanja chake ni squatter, ina ukubwa wa square mita isizopungua square mita 550, hapana, square mita 600. Hii nyumba bana kiwanja chake ni square mita 600. Angalia eneo hilo ambao unaweza ukapaki gari. Hii sema kuanikia nguo hii, unaona hii bomba za kuanikia nguo unaitoa unaileta maeneo ukutani hapo. Kwa unaweza kupaki gari hapo, hata gari 5 zinapaki ndani ya eneo moja. 120, njoo fanye mazungumzo na mwenye mali. Mataa makubwa yamefungwa kwa ajili ya mwanga, yani ni security ya kutosha. Tuko nje ya ndani ya fensi, tunaizunguka nyumba kisha baadaye tutakwenda ndani moja kwa moja. Tuko mazingira ya nje ya ndani ya fensi, tunaizunguka nyumba. Twende zetu moja kwa moja tukiwa tunaambatana na namba za simu. Namba zetu za simu tunaanza na Voda. Voda ni 0765 50 70 40. Nyumba hii hapa mda wangu. Nimetokea kule, nyumba ina full AC, nyumba nzima. Nimetoka kule nimekuja mazingira ya huku, nazunguka tunakwenda huku. Nyumba kali mno. Nyumba ina CCTV kamera, mazingira ni mazuri.
Mazingira yake ni mazuri kabisa, yako poa mdau wangu. Hii sio ya kukosa. Bei ni milioni 120. Njoo kae na mwenye mali mfanye mazungumzo. Anayekwambia nyumba inauzwa milioni 100 wanakupa safari ya kujisumbua. Wanaokuambia nyumba inauzwa milioni 110 wanakupa safari ya kujisumbua. Mimi nakwambia bei ni milioni 120, njoo zungumze na mwenyewe. Sina tamaa. Njoo kae chini uzungumze na mwenyewe. Bei ni milioni 120. Kumbuka bei utakayokubaliana na mwenye mali utatoa 5% kwa ajili ya kumpa dalali hakwea hakwea. Angalia mazingira yetu ya geti hili. Geti hapo nimetumia remote hapa mda wangu. Hii ni remote kama unavyoona. Geti natumia remote hilo, mazingira mazuri kabisa. Yani kwa security ni nzuri, hata ukiwa unakuja sio lazima wapigie kelele watu ndani wakufungulie. Hapo tunafungua. Unafungua hapo. Mazingira ni mazuri. Mambo ni mazuri tajiri yangu. Sasa moja kwa moja twende zetu ndani ya nyumba sasa tukapate kuona mazingira mazuri. Namba ya Airtel ni 0787 96 62 96. Tigo ni 0713 96 62 96. Deo mlango mzito hatari. Sasa basi hapa ni jikoni. Hapa ni jikoni kama unavyoona. Jiko kubwa kabisa, mazingira yake mazuri mda wangu. Jiko ni kubwa. Ukiachana na jikoni hapo kuna dining room hii hapa. Dining ni nzuri kubwa kabisa ya kijanja. Dining kubwa kabisa. Hii hapa ni dining, chakula kinatoka sitting room, kinatoka jikoni pale kinakuja hapa dining. Mataa mazuri, mataa kisasa, feni, kila kitu kiko sawa. Tukitoka hapo moja kwa moja tunakuja hapa. Hapa ni sitting room. Sitting room, nyumba ina AC, nyumba nzima sitting room safi kabisa, ni nzuri. Ina feni na AC. Nyumba hii hapa bana. Kama unavyoona. Nyumba nzuri kabisa. Kwa thamani ya shilingi milioni 120. Mazungumzo mezani. Nyumba iko Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ni ya Chamazi. Hapa naongea nikiwa niko kwa Mapemba, ndipo napopatikana hii nyumba. Nyumba nzuri sana, ni kule ni dining. Twende zetu katika vyumba sasa moja kwa moja. Tunapita hapa. Chumba chetu cha kwanza cha watoto hichi hapa. Chumba chetu cha kwanza cha watoto hichi hapa kama unavyoona. Chumba cha kwanza hichi ni chumba cha watoto, chumba kikubwa kabisa cha watoto. Mazingira ni mazuri tajiri yangu. Ukiachana na hapo chumba cha kwanza cha watoto, tunakuja chumba chetu cha pili tena cha watoto. Hichi hapa chumba chetu cha pili cha watoto hichi hapa. Chumba cha pili cha watoto kama unavyoona. Mazingira yake ni mazuri kwa wastani, nyumba ni nzuri sana. Hii sio nyumba ya kuacha tajiri. Vitanda viwili vimekaa, kila kitu kiko sawa. Hii hapa ni toilet public. Toilet public hii hapa kama unavyoona. Mazingira yake mazuri kabisa tajiri yangu. Nyumba moja nzuri kabisa inaletwa kwako na Dr. Daktari Dalali Hakwea Hakwea, milioni 120. Njoo ufanye mazungumzo. Nyumba ni kali mno. Hapa nimesimama katika corridor hii kama unavyoona. Chumba master cha baba ni hichi hapa. Hatuwezi kuingia ndani kwa sababu kimefungwa. Chumba cha baba kifunguliwa ovyo ovyo. Asanteni, nashukuru kwa kunielewa na kwa kunifuatilia. One love, nawapenda sana ndugu zangu, Mungu awabariki. Sasa kazi ni kwenu kupiga simu, simu ziite jamani, kabla hatujamaliza Idi, hatujaingia kwenye Idi, hatujaswali Idi, nyumba tuwe tumeshauza au tumeshanunua. Mazingira ni mazuri sana wadau zangu. Kazi ni kwenu, simu ziite. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. Service charge hiyo 30,000 pesa za Kitanzania. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Daktari Dalali Hakwea Hakwea, asanteni.